Naam.
Vipi?
Mambo poa, mambo good.
Niambie kwanza mtanange umeuonaje?
Mtanange ulikuwa mgumu. Wewe Azamu ana timu sio ya kubeza. Yaani anastahili kuwa nafasi ya pili NBC.
Eh?
Amekomaa kweli kweli.
Leo kwa upande wako?
Azamu amekuwa mkubwa. Yule last born amekuwa second born. Amekuwa Azam.
Kwa michuano hii ilivyokuwa ya moto kweli kweli, mbungi ya moto kweli kweli. Unadhani Simba ajipange mara ngapi?
Yaani kwa msimu hii mitatu mfululizo Yanga na Azamu wataendelea kudominate ligi kwa sababu wamewekeza vizuri, wamesajili vizuri. Yaani Azam kidogo auwe mashabiki wa Yanga leo. Please.
Hauioni Simba ikileta ushindani tena kwenye ligi?
Hapana, sioni kwa sababu hizi timu mbili zimejipanga kwa muda mrefu. Wamejitafuta, wamejipata. Kazi tunayo. Yaani kwa kutegemea Try Again na Mona Mangungu tuje tumtoe Azamu huyu, haiwezekani.
Bwana Mchome, man of the match kwako ni nani?
Walikuwa wengi lakini Msindo amefanya kazi kubwa sana. Yule bwana mdogo laiti angekuwa vilabu vya Kariakoo angekuwa na sifa tofauti na alionayo. Amefanya kazi nzuri. Kumzuia Pacome sio kazi rahisi. Kumkaba Pacome ni kazi ngumu. Amedeserve, amefanya kazi kubwa.